Shukran ya Sheikhana Aljalil kwa mawaidha yako, na kwa hakika aliyoyasema yatosha, kwa sababu tunatakiwa tusikilize zaidi kuliko kusema. Mwenyezi Mungu ametupa masikio mawili ya kusikia na akatupa mdomo mmoja wa kuzungumza, ili tusikie zaidi kuliko kuzungumza. Na yule mshairi alisema, jirahatu sinani laha ltiamu wala yaltamu ma jaraha lisanu, majeraha ya panga yanaumana. Ni rahisi mtu aweza kupigwa panga, kesho akenda akafungwa fungwa, mkono wake ukarudi ukawa zile nyama zimeshikana. Lakini majeraha ya ulimi ni hatari. Fitna nyingi tunazoziona katika ulimwengu zinatokana na ulimi. Kwa hivyo lazima tujue namna ya kuhifadhi ndimi zetu. Kwa hakika tukija tukiangalia kama alivyoshiria Sheikh wetu, kwa watoto wetu wamekuwa hawajui wanalolifanya wala wanalolisema. Unakuta kwenye TikTok kila mtu akifanya vituko vya wazimu, basi huyo ndio yuwa trend zaidi. Hata wewe lete nyimbo ya wazimu, utaona watu ndio wengi wanapata zaidi kuliko kuweka klipu ambayo kwamba ni ya mawaidha au ya kuzungumza maneno mazuri. Lazima tuzielekeze jamii zetu katika kuzungumza. Mazungumzo tuyaelekeze yawe ni mazuri. Mtu mwenye akili, katika alama za kuwa mtu akili yake imetimia ni kuwa ni mchache wa kuzungumza. Idha tamma aqlu almar'i qalla kalamuhu, ukamilifu wa akili ya mtu ni maneno yake kuwa ni machache, kwa sababu apoteza muda mrefu wa kufikiri kuliko kupoteza katika kuzungumza. Na ukiona jamii ni ya kuzungumza mno, ni ya kunungunika mno, jua jamii hiyo iko nyuma. Jamii ya kusema sana, jamii ya kunungunika sana, oh, sisi twaonewa, sisi twafanywa hivi, sisi hatupewi makazi. Ukisikia jamii iko namna hiyo, jua hiyo jamii ina matatizo. Wewe hutakiwi upewe kazi, yataka utafute kazi. Muislamu ni yule anayekwenda kutafuta kazi, hasubiri kazi kuletewa nyumbani. Sasa ikiwa tutabakia na minunguniko, hatuwezi kuendelea. Kuendelea ni tuwe ni jamii ya utendaji. Tutakapokuwa jamii hiyo, tutaendelea, wala hatutolia wala hatutopiga kelele. Twaona hapa kuna jamii ambazo kwamba huzisikii kupiga kelele, wala huzisikii kutafuta makazi katika serikali, wala ukienda kwenye ofisi za serikali huwezi kuwaona. Tuchukue jamii zetu, jamii za Kihindi, Bohora, wengine ni wangapi walikuwa kwenye serikali? Ni wangapi? Ni wachache mno. Kwa nini? Kwa sababu ni jamii zimejikusanya, zajitafutia wenyewe wa kushikamana.
Kwa hivyo kitu muhimu sana sisi tuanze kukaa chini kujitafutia namna ya maendeleo, na hatuwezi kupata maendeleo ila sisi tushikamane na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an. Watu wengi waifasiri hii aya makosa, waifasiri jamaa tushikamaneni, wa'tasimu bihablillahi. Aya sema tushikaneni, aya sema tushikamaneni na njia ya Mwenyezi Mungu. Tukishikamana na dini ya Mwenyezi Mungu bila shaka tutashikamana, lakini ikiwa tutataka kushikamana kwa mipango yetu hatutashikamana maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.